Hapa kwenye aya 111, dhakara sifati almu'minina almujahidin, Allah anataja sifa za waumini wa kweli ambao wanashiriki jihadi. Alladhina bay'u anfusahum lillahi, mujahidina hawa wameuza roho zao, wamemuuzia Allah, wako radhi roho zao zitoke kwa ajili ya dini ya Allah. Thumma dhakara qissata thalathati alladhina takhallafu an ghazwati Tabuk. Alafu aya zilizofuata hapo mbele Allah akazungumzia watu watatu ambao si wanafiki, ni waumini, lakini na wao hawakushiriki kwenye vita vya Tabuk. Wa taubatullahi alaihim, na aya hizo zikataja toba ya Allah juu ya watu hao watatu. Walitiwa adabu ndogo, alafu Allah akawasamehe. Wa khutimati sura, na imemalizwa hii sura bitadhkiri almu'minina binni'mati al'uzma, kwa kuwakumbusha waumini neema kubwa. Bibi'ithati as-siraji almuniri, neema kubwa kwa waumini ni kule kuletewa mtume ambaye mfano wa mtume huyu kwao ni kama taa yenye kutoa mwanga, inawaangazia wanapokuwa kizani. An-nabii al-arabi, ni mtume wa Kiarabu. Alladhi arsalahu Allahu rahmatan lilalamin, mtume ambaye Allah amemtuma kwenye ulimwengu huu awe ni rehma kwa walimwengu. Inna Allaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum, Allah ameshanunua kutoka kwa waumini roho zao na mali zao. Yani wewe na mali yako Allah kanunua. Bi anna lahumul janna, malipo watakayolipwa watapewa pepo. Yuqatiluna fi sabilillahi, wanaipigania dini ya Allah. Fayaktuluna wa yuqtaluna, wao wanaua na wanauawa pia, maana ndo vita. Unaweza ukapata au ukapatwa, ukaua au ukauawa. Lakini kwa muumini lolote litakalomtokezea kwake ni kheri. Akiuawa anaenda peponi, akiua anaenda peponi. Wa'dan alayhi haqqan fi at-taurati wal-injili wal-Qur'ani. Hii ni ahadi ya kweli ya Allah, ameiweka tangu kwenye kitabu cha Taurati, kwenye Injili na humu kwenye Qur'ani, kwamba watu wanaoshughulikia dini ya Allah na wakamnusuru mtume wake, Allah amewadhaminia pepo. Waman awfa biahdihi min Allah, na ni nani anayetekeleza ahadi yake akiahidi kumshinda Allah? Fastabshiru bibai'ikum alladhi bay'atum bih, basi furahikieni mkataba wenu huu ambao mmekatibiana na Allah, makubaliano yenu haya muliokubaliana naye, mumeahidi na timizeni ahadi zenu. Mkitekeleza mlichoahidi, Allah na yeye anatekeleza alichoahidi. Wadhalika huwa alfawzul azim, na hayo ni mafanikio makubwa. Hayo ndiyo mafanikio makubwa. Sababu ya kushushwa aya hii ya biashara, lamma baya al-ansaru Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam lailatal aqaba, wakati watu wa Madina walipokwenda Maka na wakambai Mtume sallallahu alayhi wasallama ule usiku wal Aqaba. Hii ni al-Aqabatu thania. Walikuja mwaka wa nyuma yake watu kama 10 hivi, na wakamuomba Mtume ahame Maka ambapo watu wake hawampi uhuru, wanamnyanyasa, na wakamwambia sisi kule Madina tunakuhitaji sana, Tutakupa ushirikiano na tutakulinda, tutakuwa nawe kwa kheri na shari, kwa amani na vita. Mtume akatia nao makubaliano watu 10, lakini akawaambia nendeni kwanza, bado ingali mapema. Mwakani, mwaka mmoja baada ya huo mkataba wa kwanza, wakaja watu 70 kutoka makabila yote makubwa ya Madina, wakaja wakampa mkono wa bai'a, wakala kiapo cha kuwa watamtii. Wakanu 70 rajulan, walikuwa watu 70. Hiyo Aqabatu thania. Qala Abdullah ibn Rawaha, walipokwisha kukubaliana na Mtume, mmoja katika hao Ansari anaitwa Abdullah ibn Rawaha alisema kumwambia Mtume, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Allah, ishtarit li rabbika wa li nafsika ma shi't, tumesaini makubaliano na wewe na tumetoa kiapo cha utii, tumekukubali. Sasa tunaomba utupe sharti kwa ajili ya Mola wako na sharti kwa ajili yako mwenyewe binafsi. Unataka tufanyeje baina yetu sisi na wewe? Faqala, Mtume akasema, ashtaritu lirabbi an ta'buduhu wa la tushriku bihi shay'a. Kwenye makubaliano yetu haya, sharti langu kwa Mola wangu, yani ninamuwekea Mola wangu sharti kwenu, mumuabudie peke yake, msimshirikishe na chochote. Tukubaliane hivyo. Wa ashtaritu linafsi, na ninajiwekea mimi mwenyewe sharti kwenu kwenye makubaliano yetu haya, an tamnauni mimma tamnauna minhu anfusakum, munilinde kwenye yale ambayo nyewe wenyewe mnazilinda nafsi zenu kwayo, kwenye hayo. Yani panapo uadui kwenu, huo uadui kwangu pia. Kwa hiyo pakiwa na uadui kwangu, uwe ni uadui kwenu. Tujumuike pamoja kujilinda. Munipe ahadi, tutashirikiana kwenye hilo. Qalu, wakasema Ansari, fa idha fa'alna dhalika fama lana, tukitekeleza hayo masharti yako mawili, moja kwa ajili ya Mola wako na moja kwa ajili yako, sisi tutafaidika na nini? Unatuahidi nini? Kama tutasimama fahamu kutekeleza hayo masharti mawili, sisi tunapata nini? Qala aljanna, Mtume akaambia mkitekeleza hayo nyinyi mnaenda peponi, janna. Qalu, wakasema Ansar, rabiha albay', biashara yetu imeingia faida, yani tumefanya biashara ya faida. La nuqilu wala nastaqil, hatuzidishi hatupunguzi, tulichoahidi tutakisimamia kadiri iwezekanavyo. Fanazalat, ndo ikateremka aya hii, inna Allaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Allah na yeye akaweka muhuri kuthibitisha ahadi hiyo, na yeye ameikubali, atawalipa pepo. Inna Allaha ashtara, Allah amenunua, amwala almu'minina wa anfusahum,
هو الحي
amenunua mali za waumini na amezinunua roho zao pia, zikitoka Allah anawalipa. Thamani ya kununulia mali na roho zao, biljanna, atawalipa pepo. Wa huwa tamthilun, na hii ni lugha ya mfano. Allah kayachukulia makubaliano yao yale kama ni mkataba wa biashara, atawalipa tu. Wa huwa tamthilun, lugha hii ni lugha ya mfano. Fi dharwati albalagha walbayani, katika upeo wa juu wa balagha na bayani. Liajri almujahidin, ni mfano wa malipo ambayo watalipwa mujahidin.
Mathala taala jazaahum biljanna, Allah amefananisha yale malipo aliyowaandalia ya kuwalipa pepo, ala badhlihimul amwala wal anfusa, kwa kule kutoa mali zao na nafsi zao. Amefananisha hichi kitu kama biashara, fi sabilihi, wanatoa mali zao na nafsi zao kwa kuipigania dini ya Allah. Kwa hiyo Allah ameufananisha mfano huo bisurati aqdin fihi bay'un wa shara, kaweka kama ni mkataba wa biashara, pana kuuziana na kununua. Kwa hiyo waumini wana bidhaa zao na Allah kasema amezikubali, atazinunua roho zao na mali zao. Qala al-Hasan, amesema Hasan al-Basri, bayahum fa aghla lahum thamana, Allah kakubali baya, biashara ya waumini, na sikukubali tu, akatia bei kubwa, thamani ya bei ni kubwa aliyotia kwenye biashara hiyo, anawalipa janna. Wanzuru ila karamillahi, na hebu angalieni ukarimu wa Allah. Anfusan huwa khalaqaha, hizo roho ni zake mwenyewe Allah, yeye ndo aliyeziumba. Hawa kawaumba, kawatilia na roho zake mwenyewe. Wamekuja duniani hawana chochote, hizo mali Allah kawaandalia kwa rehema zake, wanapata mali zake mwenyewe Allah. Alafu pia akawaambia ninanunua mali zenu na roho zenu. Kwa hiyo angalia ukarimu wa Allah kwa nafsi za binadamu. Anfusan huwa khalaqaha, hizi roho za wanadamu yeye Allah ndiye aliyeziumba, ni zake mwenyewe, na wakati wote akihitaji huchukua. Wa amwalan, na hizi mali ambazo wanadamu wanamiliki, huwa razaqaha, yeye ndiyo aliyeziruzuku hizo nafsi mali. Anakuja hapa duniani mtu hana chochote, hata akili hana, Allah amempa kila kitu. Thumma wahabaha lahum, halafu hivi vitu Allah mwenyewe ndiye aliyewatunukia, kawagaia, hakuna gharama wanalipa. Thumma, halafu baada ya kuwagaia waja wake hivyo vitu, ishtaraha minhum bihadha thamani, Allah mwenyewe aliyewagaia anavinunua vitu vyake mwenyewe kwa thamani kubwa kama hiyo, alghali, tena ni thamani ghali. Ishtaraha minhum, Allah ananunua roho za watu na mali za watu kutoka kwao hao watu, bihadha thamani alghali, kwa thamani ghali kubwa kama hiyo. Fa innaha, kwa hakika, la safaqatun rabihatun. Waqala ba'dhum, kwa hakika hii ni biashara yenye faida kubwa. Wenye kufanya biashara hii yani inawatoa kwa kiwango cha juu. Waqala ba'dhum, wamesema baadhi yao waumini, nahika an ba'il ba'i fihi almu'minin, ikutoshe hiyo biashara ambayo waumini wameingia nayo mkataba na Mola wao. Walmushtari, na mnunuaji wa hiyo biashara, fi rabbil izzati, ambaye ni Mola mwenye nguvu. Wathamanu fihi aljanna, gharama au thamani ya kununulia bidhaa hizo ni pepo. Wa alsaka fihi alkutub as-samawiya, halafu biashara yenyewe haikufanywa kienyeji, imewekwa kumbukumbu zake, taarifa zake kwenye kitabu kilichotoka mbinguni, yani inasomwa mpaka kitakuja kiyama. Huo ndo mkataba ambao Allah kawekeana na viumbe wake waumini. Walwasitatu fihi, na yule wakala muunganishaji wa mkataba huo Muhammadun alayhi salatu wassalam.
Ni mtume wa Allah Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo ni mkataba mtukufu ambao huu hauendewi kinyume, sio utapeli, ni uhakika. Walioingia mkataba huu wanadhaminiwa kulipwa walichoahidiwa. Yuqatiluna fi sabilillahi, wamelipwa thamani ghali kwa sababu wanapigania dini ya Allah. Tena sio wanapigana tu kwa show kujionyesha, wanapigana kwa maana ya kutoana roho, na watu wakakubali kuingia biashara hiyo. Yujahiduna li'izazi dini llahi wa i'la'i kalimatihi, wameingia vitani, wanapigana kwa ajili ya kulinyanyua jina la Allah liwe lina nguvu, jina la Allah liwe lina nguvu, wa i'la'i kalimatihi, na maagizo ya Allah wayapaishe yawe juu kuliko maagizo ya viumbe wa Allah. Ni kazi ngumu, ndio maana ikalipwa thamani kubwa. Katika kupigana kwao huku kulitukuza jina la Allah na maneno yake. Fayaktuluna wa yuktaluna, wako ambao wanaua wakarudi salama au wakajeruhiwa kidogo, na wako ambao wanauawa wakapoteza roho zao kabisa, lakini wanapoteza roho zao kwa ajili ya Allah. Yani maana yake fi halatai dhafri bil a'dai biqatlihim, waumini hawa wanashiriki jihadi katika hali mbili. Hali ya kwanza, inawezekana wakaingia vitani wakashinda maadui zao, wakarudi nyumbani na ushindi na wakiwa wana heshima, tetea na wakalinda heshima yao. Awil istishhadi, au hali ya pili, wanaweza kushiriki vita wakauawa wakawa mashahidi, wasirudi nyumbani. Yote mawili yanaweza yakatokezea, maana ndiyo vita. Kwa hiyo wanapata hali ya kwanza ushindi, wakarudi nyumbani na ushindi na heshima, au kama haikuwezekana, wengine wanapata istishhad, wanakuwa ni wenye kufariki fil ma'rakati bimautihim, wanafariki kwenye viwanja vya vita, kwa sababu huko ndiko yanakowakuta mauti yao. Kwa hiyo hawa Allah amewawekea dhamana, wanaenda zao janna moja kwa moja. Wa'adan alayhi haqa, hii ni ahadi ya kweli, amejikomiti Allah mwenyewe ataitekeleza ahadi hii. Wa'adahum bihi almaula wa'dan qati'an, Mola wetu amewaahidi waja wake hawa ahadi ambayo hatoiendea kinyume, ahadi ya kweli, atawalipa vizuri tu. Na ahadi hii sio ngeni kwamba ndio imekuja mpya hivi juzi juzi tu. Fi Taurati wal Injili wal Qur'ani, ipo hii tangu kwenye vitabu vilivyotangulia. Taurati ni kitabu alichopewa Nabii Musa. Nabii Musa naye alipigana vita sana, kwa hiyo kapoteza watu wengine waliuawa mashahidi, na wengine wakashinda na heshima ya dini ikaja juu na wakaweza kutawala. Na kwenye Injili nayo imekaririwa ahadi hii, kitabu alichopewa Nabii Isa, ingawaje Nabii Isa yeye hakufanikiwa kuingia kwenye vita, hakuwa na wafuasi wengi, kwa hiyo hakuweza kuunda jeshi na akapigana vita. Yeye alikuwa kazidiwa nguvu kama alivyokuwa Nabii Nuhu alayhi salam. Nabii Nuhu ni Sheikhul Anbiyai, lakini hakuwa na wafuasi wengi kiasi kwamba aunde jeshi, asimamishe utawala wa Kiislamu, hakufanikiwa hilo. Lakini kitabu kimeandika ahadi hii ya Allah cha Injili wal Qur'ani, na ahadi hii imerudiwa kwenye kitabu chenu hiki cha mwisho Qur'ani. Mtume wetu alipata masi ya kutosha, kafanikiwa kuunda serikali, akawa na mahakama, kahukumu kesi, Na pia alikuwa na jeshi na kapigana vita. Yani maana yake wa'dan muthbitan fil kutubil muqaddisati, ahadi hii ya Allah imo imethibiti kwenye vitabu vilivyoteremshwa kama wahi, vitabu vitukufu, at-Tauratu wal-Injilu wal-Quran. Imo kwenye Taurati, ahadi hii imo kwenye Injili, na ahadi hii ndio imerudiwa hivi kwenye Qur'an. Waman awfa biahdihi min Allah, na ni nani anayetimiza ahadi zake anapoahidi kumshinda Allah? Maana yake hakuna anayekuwa mkweli wa kutimiza ahadi kuliko Allah. Mtu anaweza akaahidi alafu akakhalifu miadi yake, lakini Allah anapoahidi jambo hutekeleza ahadi yake. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi na ahadi hii ya Allah, kwa sababu Allah hasemi uongo wala hadanganyi, akiahidi hutekeleza. Waman awfa biahdihi min Allah. Alistifhamu inkariyun, pameulizwa swali lakini maana yake ni kukataa, yani kinachokataliwa Allah hasemi uongo wala haweki ahadi hewa, akiahidi hutekeleza ahadi yake. Bimaana nafi, istifhamu inkariyun bimaana nafi, suala linakataa, kinachokataliwa Allah hadanganyi, akiahidi hutekeleza ahadi yake. La ahadun awfa min Allahi jalla wa ala, hakuna yoyote katika ulimwengu huu anayetekeleza sawasawa ahadi zake kumshinda Allah mwenye nguvu na utukufu. Qala Zamakhshari, amesema Zamakhshari, lianna ikhlafa almiadi qabihun, kwa sababu kuweka miadi halafu ukakhalifu miadi yako ni jambo la aibu, baya, ovu, na Allah hafanyi aibu wala hafanyi mabaya wala maovu. La yakdumu alaihi alkiram min alkhalqi, jambo hili la kuahidi kitu halafu usitekeleze, wale waliokuwa watukufu katika viumbe hawawezi kulifanya. Seuze muumba mwenyewe ahidi halafu aseme uongo, asifanye. Wale wenye insafu, wakarimu, watukufu hawajiharibii sifa kwa uzembe kama huu wa kuahidi halafu akakataa kutekeleza ahadi yake. Seuze Mola aliyeumba. Fakaifa bilghaniyi alladhi, ikiwa wanadamu tu watukufu wenye insafu hawakhalifu miadi yao, itakuwaje kwa huyu mkwasi ambaye la yujawizu alaihi alqabih, la yajuzu alaihi alqabih. Kwa Allah haijuzu sisi kumsifia sifa yoyote mbaya, hana sifa mbaya. Kwa hiyo kama kaahidi Allah, hii ni ahadi ya kweli na atatekeleza ahadi yake. Wala tara targhiban fil jihadi ahsana minhu wa ablagh, wala huwezi kuona lugha ya kuhamasisha jihadi katika Qur'ani iliyokuwa nzuri zaidi na inayofikia mahala kwenye nafsi ya mtu anayeahidiwa kuliko hii. Allah katumia lugha nzuri kuliko maelezo kuonyesha fadhila ya jihadi ya kuipigania dini yake. Kwa hivyo anasema Allah, fastabshiru bibai'ikum alladhi bay'atum bihi, basi enyi waumini changamkieni biashara hii ambayo mmewekeana nayo makubaliano na Mola wenu. Changamkieni biashara, ishughulikieni dini yake kwa ajili ya kuinyanyua iwe juu. Abshiru, kuweni na furaha na matumaini. Bidhalika albay', kwa kuichangamkia biashara hiyo arrabih, ambayo ina faida kede kede. Wafir wafrahu bihi, na ifurahikieni biashara hiyo. Abshiru bidhalika albay, kuweni na matumaini na biashara hiyo, arrabih, yenye faida. Wafrahu bihi, na ichangamkieni muifurahie, ghayat alfarahi, upeo wa kuifurahia. Kama waliahidi wakasema hatupunguzi, tutashughulika na biashara hii, Allah akawahamasisha, kama mmeahidi changamkieni tenda, na ahadi yangu kwenu iko pale pale. Wadhalika huwa alfawzu alazim, na haya ndiyo mafanikio makubwa. Wale wanaopenda mafanikio huwa wanatafuta fursa za juu kama hizi, hakuna mafanikio zaidi ya haya. Wadhalika huwa alfawzu alazim, na haya ndiyo mafanikio makubwa. Huwa alfawzu alladhi la fawza a'zama minhu, haya ndiyo mafanikio ya juu kabisa ambayo hakuna mafanikio makubwa zaidi ya haya. Juu ya hapa tena hakuna cha ziada. Haya ndiyo mafanikio makubwa zaidi. Aya ya 112, Allah anawasifia hao waumini ambao wana mkataba wa biashara na Allah. Sifa zao waumini hawa ni hizi: Attaibuna alabiduna alhamidun, waumini wenyewe waliotia contract, saini baina yao na Allah, wana sifa hizi. Attaibuna, si kama hawakosei, wanafanya makosa, lakini wakifanya makosa kwa bahati mbaya wanakuwa ni wepesi wa kutubia. Walam yusirru ala ma faalu wa hum ya'lamun, ndio sifa ya waumini. Inatokezea kwa bahati mbaya udhaifu wa kimaumbile ukamshinda, akaingia kwenye kosa, kama hao wanaoambiwa wamekosea kukhalifu amri, wakapewa adabu na wakatubu na wakakubaliwa toba zao. Kukosea ndo maumbile ya binadamu, wa khuliqa linsanu dhaifa. Kwa hiyo ikitokezea umeingia katika mtelezo ukakosea, haraka sana kimbilia kutafuta nafasi na uitumie ya kutubia kosa lako kwa Allah. Usiendelee tu kufanya hilo hilo siku zote. Muumini hawi hivyo. Ataibuna ni wenye kutubu haraka wanapojikuta wamekosea, na Allah anakubali toba na anawapenda wenye kutubia. Inna Allaha yuhibbu tawwabin wa yuhibbu almutatahhirin, Allah anawapenda sana wenye kukosea wakatubia, na anawapenda sana wanaojitahidi kuishi maisha wasiingie kwenye makosa, wanaojiweka safi. Anajitahidi asikosee, lakini wakati mwingine maumbile na udhaifu wa kimaumbile unamshinda, anajikuta kakosea. Wenye kutubu wanapendeza kwa Allah, wanapendwa na Allah. Sifa ya pili, alabiduna, wapo duniani lakini wanaishi maisha ya ibada. Kila wanachokifanya wanakifanya kwa kutaka radhi ya Allah. Hawa ndo Allah ana mkataba nao, wanaishi maisha ya ibada. Alhamiduna ni wenye kumshukuru na kumhimidia Allah mara zote. Ataibuna alabiduna alhamidun kalamu mustanif, ni maneno yenye kutia, yenye kumpamba mtu kwa sifa. Qala Zujaj, amesema Sheikh Zujaj, mubtada khabaruhu mahdhufun. Katika ufundi wa lugha kwenye sentensi hapa pamewekwa mubtada, subject yani, lakini subject hii khabaruhu mahdhufun, maana yake object haipo. Kwenye kizungu sentensi yote inaumbika na sehemu mbili, kuna subject na object.
Lakini kwenye Kiarabu kuna mubtada na khabar, ndio hiyo hiyo moja. Sasa hapa kwenye sentensi hii tumewekewa mubtada, subject, object ambayo ni khabar mahdhufun, kimaandishi haipo. Yani maana yake inamaanisha hivi: ataibuna alabiduna min ahli janna, watu wenye tabia ya kutubu wakikosea na wanaojitahidi kuishi maisha ya ibada, hawa ni watu wa peponi. Ndo maana yake. Kwa hiyo hiyo hawa ni watu wa peponi haikuandikwa, zimetajwa sifa tu. Ndo Sheikh akasema hiyo ni subject au mubtada. Ataibuna alabidun, watu wenye tabia wanapokosea haraka wanatubu makosa yao na wanajitahidi kwenye maisha yao kuishi kiibada. Watu hawa min ahli aljannati aidan, na hawa pia ni katika watu wa peponi. Ndo sifa katika sifa za watu wema, waumini wa kweli. Wa illam yujahidu, hata kama hawakuingia kwenye vita wakashiriki jihadi, kwa kule kuwa na sifa hizi tu wana qualification ya kwenda janna. Ka kaulihi taala, ni sawa sawa na kauli yake Allah mtukufu alivyosema, wa kullan wa'ada Allahu alhusna, waliokwenda vitani wakapambana na wale ambao hawakwenda vitani kupambana, hawako sawa, lakini wote Allah amewaahidi ahadi nzuri. Wa kullan wa'ada Allahu alhusna, wote hawa ambao wamekaa hawakwenda na wale waliotoka wakenda hawawi sawa, lakini kila mmoja Allah kamuahidi malipo mazuri atampa. Kwa hiyo katika sifa za kuwapeleka watu peponi, mtu angalau hata kama hakushiriki jihadi ajipambe na sifa hizo, awe na hizi sifa nzuri tu zinazothibitisha huyu ni mu'min, tena ni mu'min active, ni mtendaji. Ndio sifa zao hizo watu wema. Ataibun, wanatubu haraka wakikosea. Alabidun, wanajitahidi kuishi maisha ya kiibada. Alhamidun, wanamuhimidia Mola wao kwa kiasi ya uwezekano. Hawa pia ni watu wa peponi. Walmaana, na maana ya maneno haya, attaibuna anil maasi, wale wanaoteleza wakafanya maasi alafu kwa haraka wakatubu. Alabidun, watu wanaojitahidi kuishi maisha ya kiibada, bimaana almukhlisuna fil ibada, wanapofanya ibada zao wanazifanya kwa ikhlasi, ziwe katika kiwango mbele ya Mungu cha kukubaliwa. Hao ndo wanaitwa alabidun, wanafanya kwa ikhlasi. Wengine hata wakisali hawana ikhlasi, sala yenyewe tu hajui imetengenea imeharibika, akishamaliza huyo katoka mbovu mbovu sala yake. Lakini wale wanaojitahidi kufanya vizuri kwenye ibada zao mpaka wakaondoka na hiyo sifa ya kwamba huyu ni abidun, mtaabadi mzuri, yani wanafanya kwa kiwango cha juu cha ikhlasi ibada zao. Alhamiduna lillahi fi sarrai wadharrai, sifa nyingine ya watu wa peponi ni wale wenye kumuhimidia Allah wakiwa nacho, wakiwa hawana, wakiwa kwenye hali ya furaha au hali ya huzuni, wakiwa katika hali ya wepesi au hali ya uzito, vyovyote iwavyo, wao wanamuhimidia Allah. Akipata hushukuru, akikosa anakuwa ni mwenye subira, anamuhimidia Allah.